Hapa akija daktari fulani hapa, mashallah, huu mgonjwa atasaidika. Hapa akija shekhe fulani hapa, mashallah, tutapata fikra mzuri. Hao ndio watu wema na hao ndio watu wa peponi.
Unwani ya khutba yetu leo kwa taufiki itokao kwake Allah tabaraka wa taala itakuwa ni husnul khulqi, tabia njema. Hili ni suala limetupwa sana, tena haswa na sisi Waislamu, na ni jambo ambalo kwamba ni muhimu sana kwa Muislamu kuwa na tabia njema. Hili la tabia mzuri ndio unwani ya khutba yetu ya leo, ni husnul khulqi, kuwa na tabia njema. Suala la tabia njema ni suala muhimu sana kwa kila Muislamu na kwa asiyekuwa Muislamu. Hili la muhusu. Allah tabaraka wa taala azungumza na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kuhusu masala ya tabia, kwa sababu tabia ndiyo silaha kubwa katika maisha ya wanadamu, kafiri na Muislamu. Asiyekuwa Muislamu tabia inatakikana kwake, na Muislamu zaidi. Mwenyezi Mungu azungumza na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amwambia fabima rahmatin min Allahi linta lahum walau kunta faddan ghalidha alqalbi lamfaddu min hawlik fa'fu anhum waghfir lahum washawiruhum fil amr. Sadaqallahu alazim. Mwenyezi Mungu azungumza na mtume kwenye aya hii, alafu angalia yale mambo yanavyotuhusu sisi masala ya hii aya. Mwenyezi Mungu azungumza na mtume pamoja na kwamba twapewa ujumbe sote. Mwenyezi Mungu amwambia mtume, kwa rahma zangu mimi Mola wako, linta lahum, wewe ulikuwa ni mtu mwenye tabia njema, kupitia kwa taufiki itokao kwangu na kupitia kwa nguvu zangu mimi nimekupa tabia iliyo njema wewe Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Linta lahum, ukawa ni mtu laini kwa umma wako Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukawa ni mtu mzuri mwenye rahma, mwenye imani, laini, mnyenyekevu. Fabima rahmatin min Allahi linta lahum. Kisha Mwenyezi Mungu akamwambia Mtume, walau kunta faddan ghalidha alqalbi, lau wewe Muhammad ulikuwa ni mtu mwenye maneno mazito mazito, maneno ya kejeli, maneno makubwa, maneno ya kutusi, maneno ya kuudhi. Lau kunta faddan ghalidha alqalbi, lau wewe Muhammad ulikuwa ni mtu una tabia mzito, thagal kwa lugha ya kileo. Lau kama wewe ulikuwa ni mtu thagal, tabia mzito sana, lamfadhu minhu, hawa watu wako wengelikukimbia, ungeliwakosa. Hapa tufunzwa nini? Baada ya Mwenyezi Mungu kuzungumza na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, hapa Mwenyezi Mungu azungumza na sisi wazazi pia. Wewe mama na wewe baba, kuwa mzuri kwa watoto wako, kuwa na maneno mazuri kwa watoto, kuwa na roho mzuri kwa watoto. Mama nyumbani, mamama muko juu munanisikia, munatakiwa tena kwenye hali hii tulionao leo na ulimwengu huu tulionao leo, Mama, unatakiwa maneno yako kwa mtoto wako, kwa binti yako, kwa kivulana chako yawe ni maneno mazuri. Na baba wewe pia kuwa mzuri wa maneno kwa watoto wako, kuwa mzuri wa tabia kwa watoto wako. Ukikosa wewe mama na wewe baba kuwa mzuri wa tabia na mzuri wa maneno nyumbani kwako kwa watoto wako, utawakosa watoto mara moja na utakuja kulia na hakuna atakaye kukusaidia katika kilio chako. Ndugu zangu wema katika imani, mwalimu skuli, watoto unaoletewa ni principal, ni mwalimu, ni mfanyikazi, ni nani? Jaribu uwe na maneno mazuri kwa watoto. Jaribu uwe na roho mzuri kwa watoto. Uwe ni mwalimu wa madrasa, uwe ni mwalimu wa skuli. Kuwa na maneno mazuri kwa watoto, kuwa na rahma kwa watoto. Fabima rahmatin min Allahi linta lahum. Ndio utaona watoto wengine hata kusoma hawataki kusoma. Samahani kusema hivi, walimu wa madrasa nisameheni. Utaona sengine mtoto hataki hata kwenda madrasa. Nini? Ametandikwa, ametandikwa, amekatwa katwa mwili mzima. Mwalimu wamuona mwalimu wa madrasa ni adui mkubwa, mpaka mwisho mtoto Qur'ani kuisoma hataki kwenda kusoma kwa sababu ya wewe mwalimu umekosa rahma na yeye. Na walimu wa skuli hivyo hivyo. Tampata mwalimu wa skuli amemtandika mtoto, amempiga mtoto, mpaka mzazi anaenda polisi kuchukua P3 kwa sababu ya mwalimu wa skuli amemtandika mtoto wake vibaya. Mtoto akiambiwa siku ya pili nenda skuli ile, asema skuli ile mimi sitoenda tena kabisa kabisa kabisa. Kwa nini? Kwa sababu wewe mwalimu umekosa rahma. Ndio Mwenyezi Mungu akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, fabima rahmatin min Allahi linta lahum, wewe kwa upole wako na kwa tabia yako mzuri ndio ukafaulu ukawaleta masahaba wako karibu na ummati Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ukawa uko karibu. Ndio nawaambia pia baadhi ya mababa na mamama pia, tujaribuni maneno yetu yawe mazuri majumbani mwetu. Taona baba aweza mtoto akikosea, na mtoto kukosea ni kawaida. Ikiwa Mtume asema kullu ibn adama khata'un, kila mwanadamu ni mkosa. Sisi watu wazima twakosea, na sisi watu wazima tumeenea kwenye makosa, hatuna budi, lazima tutakosa. Lakini utaona baba leo mtoto aweza kukosea nyumbani, chunga sana wewe baba katika kumrekebisha. Wacha kumwambia mtoto kwenda jitwa. Hizi ndizo na ndio maneno yetu. Mwangalie, mimi nimemsikia shekhe mama mmoja, shekhe niko kwake, mtoto amevunja glasi. Mama alikuja akatoka, shekhe, jibwa wewe, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mtoto alishangaa, mwangalie, jibwa wewe, kumwicha mwana imbwa kwa sababu ya kuwa amevunja glasi. Na Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia, la tadribu imaakum bikasri inaikum fa inna lahum ajalun ka ajalin nas, musiwatandike watoto kwa kuwa wamevunja vyombo nyumbani. Hizi vyombo zina wakati wa kumalizika kama mwanadamu alivyokuwa na wakati wa kumalizika. Mtoto akikosea mwite kwa njia mzuri, ya bunayya, mwanangu njoo, usifanye hivi, usifanye hivi, usifanye hivi, usifanye hivi, kwa sababu ukifanya hivi itakuwa hivi, itakuwa hivi, itakuwa hivi. Fanya hivi, endelea hivi, utakuwa vile, utapanda, utakuwa mzuri, utakuwa hivi, utakuwa namna hiyo. Katika kulea majumbani kwetu tuweni na utaratibu sana. Na sisi mababa tunaotoka makazini, tukija tumechelewa, pengine tumechoka, hasira zako ziwate huko huko kazini, usije kumalizia watoto hasira zako nyumbani. Manake kuna baadhi ya mababa wana ulimi wa matusi, Allahu Akbar. Likisha kuingia nyumbani ni kuteremsha mitusi tu kwa watoto.
Mimi unajua, mimi natoka mbali huko, natoka kuteseka kwa sababu yenu. Fanyeni heshima zenu, hamna adabu, wakorofi, washenzi, wapumbavu. Shekhe, fabima rahmatin min Allahi linta lahum, kuwa na rahma kwa watoto, washike watoto wako, wapende watoto wako, kuwa laini kwa watoto wako, kuwa na maneno mazuri kwa watoto wako, ili upate muwahifadhi hao watoto wasije wakatukuliwa na masimba na mamba mwitu walioko nje ambao kwamba hivi sasa wanawasubiri. Mwenyezi Mungu atuongozee watoto wetu ya Rabbal Alamin. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia, almu'minu ya'lifu wa yu'lafu. Sikize Mtume sallallahu alayhi wa sallam, almu'minu ya'lifu wa yu'lafu wala khairan fi man la ya'lifu wa yu'lafu. Sadaqa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mtume asema ukitaka kumjua muumini wa kisawasawa ni ule muumini mwenye mazoea na watu, aishi na watu, amezoeleka na watu na watu wamemzoea. Huu ndiye muumini wa kisawasawa. Ukitaka kumjua Muislamu wa kisawasawa, muangalie watu wampenda, watu wapenda kuishi na yeye, wapenda kuzungumza na yeye. Akialikwa kwenye nikaha yuaenda, akisikia kuna mtu amekufa yuenda kuzika, akialikwa kwenye hafla yuenda, akialikwa kwenye lunch ni chakula mahala yuenda. Ni mtu ambaye kwamba yeye aweza kuacha shughuli yake kwa sababu ya kumridhisha mwenzake. Ndio Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema huo ndiye muumini wa kisawasawa. Ukawa leo pengine umebanika kikazi ofisini, lakini ukiangalia dayari yako, bamkuu amenialika nikaha ya msichana wake leo, ukasema no, wacha kazi yangu kidogo niikomeshe, niende nikahudhurie nikaha ya msichana wa bamkuu kwa sababu amenialika. Huu ndio Uislamu. Watu wakupenda, watu wamekuzoea, na wewe umezoea watu. Wata tabia mbovu kama watu wengine, watu wenye viburi. Sikia mtu, mimi sina time na mtu mimi. Tena Muislamu hao Sheikh, na Mwenyezi Mungu atustiri ya Rabbi. Tamsikia Muislamu asema mimi sina time na mtu. Mimi ni man alone. Mimi ni mtu wa kipekee. Mimi ni mtu peke yangu, mambo yangu mimi peke yangu, peke yangu mimi. Mimi mambo ya kuingiliana ingiliana na watu, mambo ya kufuatana fuatana na watu, mambo ya kuingia kwa huyu, mambo ya kumtembelea ule, ati mambo fulani ni mgonjwa tukamtembelee, ati fulani amekufa mimi nende huko nende huko kwenye mikutano mikutano. Mimi no. Mimi principle zangu mimi, mambo yangu ni mimi peke yangu. Shekhe, we Muislamu upi? Ni Muislamu gani? Na Bwana Mtume asema almu'minu ya'lifu wa yu'lafu, muumini wa kisawasawa ni ule anayezoea watu na watu wakamzoea yeye. Siku moja Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa amekaa na maswahaba zake, akawaambia ala ukhbirukum biman tahrumu alayhi an-nar, mwataka niwape habari ya mtu ambaye kwamba ana tabia mzuri na hiyo tabia itamfanya yeye asiingie motoni kabisa.
Masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia bala ya Rasulullah. Mtume akamwambia, mkitaka kumjua mtu mzuri wa tabia, mwenye tabia njema, na Mwenyezi Mungu atamweka peponi kwa tabia njema yake, asema Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, kullu hayyinin layyinin sahlin qaribin minan nas. Sadaqa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tumesema ukitaka kumjua mtu mwema ni huyu, kullu hayyin hayyin, mtu mpole, hataki balaa na mtu, hataki shida na mtu, hataki kutukanana na watu, hataki kuhusudu watu, hataki kubughudhi watu, akaa nyumbani na mke wake na familia yake vizuri, aishi ofisini na wafanyikazi wake vizuri, nde huko mashallah ni mzuri na watu. Hayyin, pole, layin, laini, si mtu mwenye maneno machafu kwa watu, si mtu wa kutukana watu, si mtu wa kupiga watu, si mtu wa kuleta fitna, si mtu wa kuleta bugdha. Yeye mzuri wa maneno, Nyumbani kwake na watoto wake na wazee wake na majirani zake na marafiki zake na wafanyikazi wake. Sahlin, mtu mwepesi, si thagal. Ukimuita atakuja, ukumhitajia utampata, ukitaka ushauri atakupa ushauri, ukimfuata atakusikiza, ukimwita atakuja. Sahal, very simple, hana maringo. Mtume asema hawa ndio watu wa peponi. Karibun minan nas, uko karibu na watu. Sikia Mtume sallallahu alaihi wasallam, karibun minan nas, watu wakimhitajia wampata. Nisikilizeni sana viongozi wetu, kama muko hapa na kama hamuko, pelekani salamu. Ukiwa ni kiongozi leo, watakiwa mtu very humble, mwepesi, watu wakikuhitajia wakupate, watu wakikuhitajia kwa matatizo yao wakupate, mtu akuhitajia kwa lile kwa lile akupate. Mtume asema karib minan nas. Mtu mwenye tabia mzuri ni ule mtu ambaye kwamba uko karibu na watu. Haja jamani, niambieni hapa tufanyeje? Msikiti wajengwa, yeye uko mbele. Madrasa yajengwa, yeye uko mbele. Yatima asaidiwa, yeye uko mbele. Mgonjwa asaidiwa, yeye uko mbele. Madrasa zataka mashaf, madrasa zataka majamvi, madrasa zataka vile, yeye uko mbele mbele. Karib minan nas. Mtume asema hao ndio watu wa peponi. Mtume sallallahu alaihi wasallam, kumalizia khutba yangu katika kutufahamisha umuhimu wa tabia mzuri na umuhimu wa sisi kuishi na tabia mzuri, ndugu zangu wema katika imani. Siku moja Mtume amekaa na maswahaba akawaambia, ala ukhbirukum bi khairikum min sharrikum, mataka niwaambie ni upi mtu mzuri katika nyinyi Waislamu na ni upi ni mtu mbaya katika nyinyi Waislamu. Masahaba akamwambia, tuambie ya Rasulullah, tunataka kujua ni nani mwenye tabia mzuri katika sisi Waislamu na ni nani mwenye tabia mbaya katika sisi Waislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, khairukum man yurja khairuhu wa yu'manu sharruhu. Sadaqa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mtume sasa, ukitaka kumjua mzuri, mtu mwenye tabia mzuri katika Uislamu, man yurja khairuhu, ni wale watu ambao kwamba wana imani na yeye ya kwamba yeye ni mtu wa kuleta manufaa. Wako watu hao, na Mwenyezi Mungu awape taufiki ya Rabbal Alamin. Wako watu hao katika Waislamu, wako boss, wako wanadamu hao. Shekhe, man yurja khairuhu, watu wana imani na wao ya kwamba fulani akija hapa mashallah tutasonga mbele, fulani akija hapa mashallah tutasonga mbele. Wako katika matajiri, wako katika madaktari, wako katika mashehe, wako katika watu wa kawaida, wako katika watu wa kila sampuli. Kuna watu ambao kwamba yurja khairuhum, wao ukiwaita huwa unatarajia kheri kwa wao. Watu wanawapenda, watu wakujikurubisha kwao, watu wanaweza kuambia kuna hivi, kuna vile, kuna vile, kuna vile. Man yurja khairuhu wa yu'manu sharruhu, watu hawaogopi shari lake, hana shari maskini. Yeye ni mtu umemwita, bwana, kuna jambo kadhaa naomba tusaidiane kulifanya, ahlan wa sahlan. Tena watu wengine hukwambia, mimi kuna mmoja aliniambia, wallahi na Mwenyezi Mungu amrehemu amweke mahala pema peponi ya Rabbal Alamin, na namkumbuka mpaka leo, Allahumma ighfir lahu warhamhu wa askinhu fil janna. Anaambia mimi, Shekhe Bamkuu, kwa hisani yako ndugu yangu, likitokea jambo lolote la kheri lataka kufanywa, usione haya kuja kunambia, kwa sababu anijua mimi sipendelei kwenda kumwambia mtu kuna hiki kuna kile kuna kile. Rafiki yangu, na Mwenyezi Mungu amrehemu ya Rab, anaambia ikiwa kumetokea jambo lolote mahala kunatakikana nguvu za kipesa za mimi kusaidia, kwa hisani yako njoo unambie, kwa sababu mimi leo niko, kesho siko, nataka kuweka akiba yangu mbele za haki. Allahumma ighfir lahu warhamhu waskinhu fil janna ya rabbal alamin. Hawa ndio watu, ndio Mtume akasema ukitaka kumjua mtu mwema, man yurja khairuhu, ni wale watu ambao kwamba wana imani na yeye. Hapa akija fulani hapa tutafaulu, fikra zake mzuri, yeye msomi. Hapa akija daktari fulani hapa, mashallah, huu mgonjwa atasaidika. Hapa akija shekhe fulani hapa, mashallah, tutapata fikra mzuri.
Hao ndio watu wema na hao ndio watu wa peponi. Ndio Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kumalizia khutba yangu, Mtume asema khairun nasi anfa'uhum linnasi, sadaqa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mtume asema khairun nasi, ukitaka kumjua mtu mwenye tabia mzuri na mtu mwema, anfa'uhum linnasi, ni ule ambao kwamba watu wanapata faida kutokamana na yeye. Watu wanafaidika na elimu yake, watu wanafaidika na udaktari wake, watu wanafaidika na mali yake, watu wanafaidika na fikra zake, watu wanafaidika na uongozi wake, watu wanafaidika na kufaidika kupitia na kila neema alompa. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum wa lisa'il mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Ibadallah, ittaqullaha tabaraka wa taala wa laqad faza almuttaqun. Laqad wasafa Allahu tabaraka wa taala nabiyahu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam faqala inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum wa akrim nuzulahum wa wasi' mudkhalahum ya rabbal alamin. Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilayk.
Al-Haajar TV, mwangaza kwa umma.